Mtu mmoja. Yaani ukienda kununua tiketi kwa mtu wa Ncard mmoja unataka tiketi 10, kunakuwa kuna shida kidogo pale, lakini kupitia Mnyama Package ambazo tiketi hizi unazipata kwa urahisi kweli kweli. Ukipiga simu unataja idadi yenu, alafu tiketi gani mnahitaji, tunakununulia tiketi yako, unatuma hela yako, tunakwambia njoo makao makuu ya Mnyama uje uchukue tiketi yako. Yaani unapata tiketi yako kwa utulivu na amani ya hali ya juu. Hiyo ni Mnyama Package. Lakini tunayo Simba Executive ambayo hii nayo imekwenda kukata kiu ya watu wengi wa maofisini ambao walikuwa siku zote wanahitaji kwenda uwanjani lakini walikuwa wanakosa nafasi sahihi ya kununua tiketi. Simba Executive Tickets hii ni maalum kwa ajili ya makampuni, kwa ajili ya mashirika, kwa ajili ya mataasisi, na tayari tangu jana tumeshaanza kupeleka mialiko kwa makampuni, maofisi, mataasisi mbalimbali kualika ya kwamba wanauziwa Simba Executive Tickets. Simba Executive Tickets, tiketi moja ni shilingi 20,000. Kwa kampuni ambayo itanunua tiketi za watu 20 watapewa car gate pass, kwa maana ya kibali cha kuingiza gari ndani ya uwanja. Kwa hiyo kama wewe una kampuni yako na ofisi yako na taasisi yako ama una tawi lako unahitaji Simba Executive Tickets, tuwasiliane tukuuzie tiketi zako, alafu siku moja kabla mchezo tutakupigia uje uchukue kibali chako cha kuingiza gari uwanjani. Kwa hiyo unaingia pale uwanjani Benjamin Mkapa ukiwa umerelax namna hii, unakwenda kumuona mnyama anakwenda kufanya balaa lake. Hiyo ni Simba Executive Tickets. Lakini tunayo Platinum kwa ajili ya vibopa, kwa ajili ya watu wenye mpunga mrefu. Sio lazima mwenye mpunga mrefu, ukijichanga tu maisha ndo haya haya. Platinum hii ni special package, bei yake ni shilingi 150,000. Usishtuke, ni hela ya kawaida watu kwenda kuiona Simba yao. Hii unapata package maalum kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unapata usafiri kutoka Hyatt hotelini kuelekea uwanjani kwa king'ora cha polisi, unapelekwa mpaka uwanjani. Yani kama ushakuonaga msafara wa waheshimiwa wakiwa wanaelekea zao bungeni ama kwenye shughuli zao mbalimbali za kitaifa, ndivyo mtu wa Platinum anapata status hiyo. Unachukuliwa Hyatt Regency, kuna usafiri classic kabisa, unatulia zako, unapelekwa mpaka Benjamin Mkapa, unaingia uwanjani, na ukiwa Benjamin Mkapa unapata kila hitaji ambalo unalihitaji. Chakula kwenye 150,000 yako unapata, vinywaji ndio usiseme. Niwaibie tu siri, watu wa Platinum huwa wanawaka kweli kweli. Kwa hiyo unapata vinywaji, unaburudika, unamuona mnyama kwa shilingi 150,000. Bahati iliyoje, mnyama Simba anacheza alafu umelipa 150,000 tu kumuona Kibu Denis. Kwa wale wanaohitaji Platinum, and this is very serious note, wanaohitaji Platinum, mpaka jana kabla hatujatangaza rasmi hii leo tulikuwa tumeshauza Platinum 32, na hizi huwa ina idadi ndogo tu ya watu 150. Kwa jana tu peke yake Jumatatu watu wakawa wameshalipia watu 32. Kwa anayehitaji Platinum tunawaomba sana, kwa anayehitaji Platinum aweke oda yake sasa. Muda ni huu wa kuweka oda. Hata kama hauna hela kwa muda huu, lakini unayo hiyo nia, ni bora na ni vema ukaweka oda yako mapema, tukaandika jina lako, alafu muda ukifika utalipia, kwa sababu demand ya Platinum ni kubwa mno na tusingependa wale wenye nia wakakosa hii huduma. Kwa hiyo namba za simu kwa ajili ya executive, kwa ajili ya Platinum na kwa ajili ya mnyama package, wacha niitaje. Namba ya simu ni 0742 0742 771 311. Hii ndio namba ambayo ukipiga unapata huduma tatu. Unapata huduma ya mnyama package, Unapata huduma ya Simba Executive Tickets na unapata huduma ya Platinum Tickets. Kwa hiyo ukipiga simu atapokea mdada mmoja mzuri mweupe, utamweleza unahitaji tiketi gani na yeye ataandika particular zako. Muda ukifika utaambiwa njoo uchukue tiketi zako. Ndugu zangu wanahabari, tunakwenda kucheza mechi yetu dhidi ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Tuambie tu ya kwamba hii ndiyo mechi kubwa wiki hii barani Afrika. Hakuna mechi nyingine kubwa barani Afrika kama hii wiki hii. Ziko nyingi, lakini kubwa ni hii. Kwa nini kubwa? Kwa sababu ni bingwa mtetezi wa kombe hili Wydad anakuja kucheza dhidi ya mnyama. Kwa hiyo macho ya Afrika nzima yako Benjamin Mkapa tarehe 22. Wanataka kumuona, je, Wydad atafanyaje? Atakwenda kutetea taji lake? Ndiyo maana attentions ya Afrika nzima iko Benjamin Mkapa siku hiyo, na maana tunasema ya kwamba hii ndiyo mechi yenye hadhi kubwa kabisa barani Afrika wiki hii. Hii ndiyo mechi ambayo Waafrika wote waishio Afrika na waishio katika mabara mengine wote wanataka kuona mechi hii inakwenda kuishaje. Lakini vile vile ukubwa wa mechi hii, watu wanataka kumwangalia mnyama atarudia historia yake ya mwaka 2003, historia ya kumvua mtu ubingwa 2003. Waandishi wengi wadogo wadogo bado pengine mlikuwa hamjazaliwa ama mmezaliwa lakini wadogo bado. Ukweli ni kwamba mwaka 2003 Simba Sports Club tulipangwa na Zamalek. Zamalek ya moto kweli kweli. Zamalek haishikiki. Zamalek bingwa Afrika. Zamalek alikuwa anapiga kila mtu. Zamalek akapangwa na Simba Sports Club. Kila Mtanzania akawa ameshaiondoa Simba mashindanoni. Kasoro Simba wenyewe tukaamini tunavuka kwenda hatua inayofuata. Ngoma likapigwa hapo shamba la bibi, uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa. Tukatoka hapo tukaenda kummalizia nyumbani kwao Misri. Mpaka hii leo Zamalek hajawahi kuwa na akili sawa sawa, alivurugwa kweli kweli baada ya kumfanya kitu kibaya mwaka 2003. Hicho hicho ndicho ambacho tunakwenda kukirudia tena mwaka 2023. Miaka 20 imepita, lakini historia hiyo tunaikumbuka na insha Allah tunakwenda kuirudia tena. Hata amini macho yake Wydad Casablanca, tunakwenda kumfanyia balaa kubwa kweli kweli. Tuna hiyo timu ya kutupa jeuri, tuna huo uwezo wa kutupa confidence. Mwenyezi Mungu tu atusimamie. Lakini dhamira yetu kama Simba safari hii ni kuona kwamba tunavunja mwiko wa kuishia robo finali kwa muda wa miaka 5. Dhamira yetu kama Simba safari hii ni kucheza nusu finali, na dhamira yetu Simba safari hii ni kumtua Wydad Athletic Club. Hakuna ambaye anaamini kwa sababu ya ubora wa Wydad, na sisi Simba tunakiri kwamba Wydad ni bora dhidi yetu, ametuacha mbali kweli kweli, lakini dakika 90 za Benjamin Mkapa na 90 za Mohamed wa tano zitakwenda kuandika historia mpya barani Afrika, zitakwenda kuandika heshima mpya ya mnyama. Sisi Simba malengo yetu siku zote, na tunarudia, na CEO hapa atakuja kukazia, malengo yetu ni kuchukua kombe hili la Afrika. Tukisema hivyo tunaonekana kama somo kali hivi imetuzidia, lakini hayo ndiyo malengo yetu, yatatimia aidha mwaka huu, mwakani, mwaka kesho kutwa, lakini tunafanya kazi kuishi kuyafuata hayo malengo yetu, na Wydad Athletic Club yupo kwenye hayo malengo yetu. Tumng'oe, twende zetu hatua nusu finali. Safari hii tunataka nusu finali. Malengo ya kwanza ambayo tulimpa Robertinho ameshayatimiza, ya kutupeleka robo finali, kwa sababu ilikuwa ni lazima turejee kwenye robo finali ili kutengeneza consistency yetu, na baada hapo tunakwenda kutafuta lengo la pili la kwenda kutafuta nusu finali. Furaha ya wanasimba haijakamilika, tunajua hilo, wanatudai nusu finali, na biidhnillah tutakwenda kupambana, tutakwenda kucheza kwa hela yote, tutakwenda kucheza kwa nguvu kubwa, ili mradi tutimize malengo yetu ya kwenda kucheza nusu finali. Kwa hiyo tuwaombe wanasimba, tushikamane. Tukishikamana wanasimba, Hakuna ambalo linaloshindikana. Pamoja na ubora wake wote aliokuwa nao Wydad, pamoja na uzoefu wake wote aliokuwa nao Wydad, pamoja na kwamba ndio bingwa mtetezi, lakini nguvu ya Simba, Simba tukisimama kama nguvu moja, hakuna kinachoshindikana. Na sehemu pekee ya kuonesha nguvu moja ilipo ni tarehe 22. Hiyo siku hakuna mwana Simba anapaswa kubaki nyumbani. Tumesemaje? Tuifanye Benjamin Mkapa hiyo siku uwe uwanja mdogo. Uwanja Benjamin Mkapa kila mmoja anaosifia ni uwanja mkubwa, unaingiza watu 60,000. Tarehe 22 Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza inapaswa kuonekana ni uwanja mdogo. Hitaji la mashabiki kuingia uwanjani siku hiyo liwe wengi kuliko capacity ya uwanja, na of course inawezekana. Simba tuko wengi katika mashabiki milioni 60, milioni 45 ni mashabiki wa Simba Sports Club, 15 hawana timu na wengine wamegawana gawana humo.